Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na wakati aliotupa. Mimi naitwa Mwalimu Francis Langula, na kwa muda huu tutajifunza somo au mafundisho yenye kichwa cha badiliko la kweli ni leo au badiliko la kweli ni sasa. Andiko letu la msingi linatoka kwenye Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa pili anasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, na saa ya wokovu nalikusaidia. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, na saa ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, na tazama saa ya wokovu ndio sasa. Kuna watu wengi wanasema ipo siku nitabadilika, na wanajifariji kwamba kuna siku itafika watabadilika, na hiyo siku isiyojulikana atabadilika. Leo nataka niongee kidogo kuhusu badiliko la kweli. Badiliko la kweli ni leo. Badiliko la kweli ni sasa. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, rafiki yangu, alisema mwanadamu ana siku tatu tu za kuishi. Tunaweza tukafikiri tuna siku nyingi, lakini kimsingi tuna siku tatu za kuishi. Ukinisikiliza utaelewa. Akasema siku ya kwanza ni jana, siku ya pili ni leo, na siku ya tatu ni kesho. Kwa hiyo hizo ni siku tatu za kuishi. Lakini jana imepita, hatuna jana tena. Kwa hiyo tunabakiza siku mbili ambayo ni leo na kesho. Na kesho hatuna uhakika nayo, kwa hiyo haiko mikononi mwetu. Kwa hiyo hatuwezi kujihakikishia kuhusu kesho. Kwa hiyo siku pekee tulionayo ni leo. Siku pekee tulionayo, siku pekee ambayo Mungu ametukabidhi ni leo, sio jana, sio kesho. Jana imepita, sio yetu tena. Hakuna lolote unaweza kufanya kuhusu jana. Kesho pia hatuna uhakika nayo, inaweza kuwa yako au sio yako. Siku ambayo una uhakika nayo ni leo, na ndio iko mikononi mwako. Hilo andiko tulilosoma linasema wakati uliokubalika ndio sasa, siku ya wokovu ndio sasa. Neno hilo kimsingi limeingia ndani zaidi. Alisema tena kuhusu leo, linasema sasa, wakati uliokubalika mbele za Mungu, sio jana, sio kesho, ni leo. Na alisemi tu leo, linasema sasa. Maana yake uko msaada wa Mungu kwa badiliko la sasa na sio badiliko la kesho, badiliko la sasa. Jambo lolote ambalo umeshawishika ni sahihi kulifanya na unapaswa kulifanya, basi wakati wake sahihi wa kulifanya ni sasa. Badiliko lolote la kweli la maisha ni lile ambalo utaamua kulifanya sasa au utaamua kulianza sasa. Neno la Mungu linasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Anasema nimekuwekea, nazishuhudiza mbingu lini? Leo. Alafu anasema nimeweka mbele yako sasa hivi uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uwe hai. Sasa hivi chagua uzima. Uzima na mauti, baraka na laana viko mbele yako leo, sio kesho, viko mbele yako sasa unaposikia neno hili. Neno la Mungu linatupa majibu namna sahihi ya kuchagua. Anasema leo tuchague uzima, leo tuchague baraka. Kesho sio siku ya kufanya uchaguzi. Kesho ni siku ya kuona matokeo tuliochagua leo. Leo ndio siku ya kuchagua uzima au mauti.
Kesho ni siku ya kuishi uzima au mauti. Leo ndio siku ya kuchagua baraka au laana. Kesho ni siku ya kuishi hizo baraka. Kwa hiyo tuna leo kuchagua. Kesho ni ikitokea tumeipata kesho, tutaishi matokeo ya kile tulichochagua leo. Bahati mbaya ni kwamba tusipochagua leo, tutajikuta tunatembea kwenye matokeo tusiyoyachagua. Kwa hiyo ni bora kuchagua. Kimsingi usipochagua utatembea kwenye matokeo ya kutokuchagua. Kwa hiyo kutokuchagua ni kuchagua kutokuchagua. Kutokuchagua ni kuchagua. Kwa hiyo ni bora kuchagua. Usipochagua uzima leo bila kupenda, umechagua mauti by default. Mtu asiyechagua uzima by default amechagua mauti. Kutokumchagua Yesu leo, kutokuchagua wokovu leo ni kuchagua mauti, ni kuchagua jehanamu bila kupenda, kwa sababu hakuna kutokuchagua. Kutokuchagua ni kuchagua pia. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana sura ya 24, kwenye Yoshua sura ya 24 mstari wa 15, ni andiko maarufu. Nasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayomtumikia. Anasema leo ndio unaweza kufanya maamuzi kwamba miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati ya nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Yoshua anasisitiza, anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Usipochagua kumtumikia Mungu leo, umechagua kutumikia miungu. Hakunaga kukaa katikati, hakuna neutral. Hakuna neutral. Niweza umechagua kumtumikia Mungu au hujachagua. Usipochagua kubadilika leo, maana yake umechagua kutokubadilika. Usiniambie utabadilika kesho. Usiniambie utaokoka kesho. Usiniambie utaanza tabia ya kuwa mwombaji, kuanza tabia ya maombi kesho. Usiseme kuanzia kesho nitaanza kuwa msoma neno mzuri. Usiseme utaanza kuishi maisha matakatifu kesho. Usiseme utaanza kuishi maisha ya uchamungu kesho. Wakati sahihi, badiliko la kweli linaanza leo, na kimsingi sio leo bali ni sasa. Kama unataka kufanya badiliko la kweli, amua sasa, chagua sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Unao msaada wote wa Mungu nyuma ya maamuzi ambayo utaamua sasa, ukiamua sasa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba saa ya wokovu ni sasa, wakati wa wokovu ni sasa. Jiulize, tangu lini umekuwa ukiahirisha hayo maamuzi ya kubadilika? Tangu lini? Kila siku unasema nitaacha jambo hili, kila siku unasema nitaacha tabia hii mbaya, lakini mbona hakuna matokeo? Maana yake hiyo nitaacha ndio inasababisha kusiwe na matokeo. Unataka matokeo, amua sasa, ninaacha sasa. Kuna watu wanasema kila siku anaongea anasema nitaacha mahusiano haya ambayo yananisababishia nimkosee Mungu. Kuna watu wanahusiana na watu na kila siku anasema haya mahusiano nitaacha, ipo siku nitaacha, na kila siku anaendelea na mahusiano hayo. Ndugu yangu, jibu sahihi, wakati sahihi wa kuvunja hayo mahusiano sio wiki ijayo, sio kesho. Wakati sahihi uliokubalika ni sasa. Usiendelee kujihurumia. Unavyoendelea kujihurumia unajiangamiza. Unavyoendelea kuchelewa unachagua mauti, unakataa uzima. Mungu amekuwa akikupa nafasi kila siku inakokucha. Maanake ni nafasi Mungu amekupa. Wewe ni shahidi namna ambavyo umekuwa ukimwangusha Mungu, umekuwa unamlet down kwa kisingizio ya kwamba nitabadilika kesho, nitaokoka kesho, nitaanza kesho. Umekuwa ukiahirisha mara nyingi, umekuwa ukigaili mara nyingi, na imekuwa ni tabia na imekuwa inakukamata. Kama kweli umeshawishika ndani yako ya kwamba unapaswa kubadilika, ni vizuri ubadilike sasa. Kesho Hauijui. Hatuyajui ya kesho. Kesho inaweza ikawa tumechelewa sana. Kesho unaweza ukawa umechelewa sana. Kesho inaweza isiwe ya kwako. Saa ya kubadilika ni leo. Wakati wa kubadilika ni sasa. Wakati wa kumpa Yesu maisha yako ni sasa. Wakati wa kuishi maisha matakatifu ni sasa, sio kesho. Wakati wa kuamua kuacha hayo mahusiano mabaya ni sasa. Ninapenda kutoa nafasi hii. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, leo nimeamua kubadilika. Na kama utahitaji msaada wa kiroho, unaweza ukanitafuta kwa namba 0754 711 247. 0754 711 247. Hiyo ni namba ya Tanzania, +255 754 711 247. Ninaamini neno hili limekubariki. Tuungana nami tena wakati mwingine tutakapoendelea kujifunza maneno ya Mungu. Ubarikiwe sana. Amen.